Lakini tusomeni tarikhi. Wewe uko wapi na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad aliingia kafiri katika msikiti wake, akakojoa hali ya kuwa ni kafiri. Masahaba wataka kuinuka kumpiga, anawaambia dauhu, mwacheni, mwacheni, kwa sababu ni binadamu yule, ni binadamu. Mtume hakumwangalia kwamba ni kafiri, la, alimwangalia kama mwanadamu yule, akamwacha akakojoa mpaka akamaliza. Alipomaliza akawaamrisha masahaba, nendeni mkasafishe. Akamwita yule kafiri, njoo hapa. Misikiti imejengwa kwa sababu ya ibada na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikujengwa kwa sababu ya watu kukojoa. Yule bwana akafanya nini? Akatarabahi kwamba kumbe mambo ni namna hiyo. Hapo hapo ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah.
Kwa mmoja katika makhurafi jana tumia klipi unamsikia eleza kisa, ahimiza huyo shekhe wa kikhurafi kuwa watu tutakana tusome tarehe, tutakana tusome tarehe, tuwajue hawa mawahabi nani, tusome tarehe. Kisha akatoa kisa cha kuonyesha kumbe mwenyewe hata hiyo tarehe haisomi, hata hadithi pia hazisomi. Sijui kwa nini hawa jamaa hushikilia sana kwenye bid'a mpaka wakasahau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzisoma. Kila mmoja hapa katika wanafunzi wanaohudhuria darasa sawa sawa za tahara washasikia hadithi ya yule bedui Arabi aliyekojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaeleza kisa, yule alikuwa kafiri ama alikuwa Muislamu? Hebu muulize. Ha? Alikuwa nani? Muislamu, sio? Hakuna mtu ajui kama alikuwa Muislamu ila huyu tu. Asema akaja bedui mmoja kafiri, akaja akakojoa kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afanya machezo yeye. Aje kafiri atoka kwa aje akojoe kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yajaje? Alikuwa si kafiri. Alikuwa Muislamu maskini, ni sahaba bedui, lakini alikuwa hajui zile adabu. Amekaa katika halqa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasikia mkojo, akasimama akaenda kando pale akakojoa. Masahaba wakataka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, utrukuhu la tuzrimuhu, msimkatize, mwacheni. Akamaliza kukojoa, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna hadhihi almasajid lam tubna lihadha, hii misikiti haikujengewa kwa sababu ya kukidhi haja, inma buniyat li dhikrillah was-salah. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri. Yule bwana akasema nini? Allahumma irhamni warham Muhammad. Si kafiri bwana. Yule bwana alivyoona hivyo akasilimu hapo hapo. Salala, yani tunga tu, tunga tu. Jamaa hawa hawamo basi, na hayumo na ana confidence. Jamaa akasilimu pale pale. Do, hiki kisa kikwenda hivyo. La, alikuwa Muislamu. Akasema nini? Allahumma arhamni warham Muhammadan, ni rehemu mimi na Muhammad, bas wengine usiwarehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajarta wasi'an, huo umemfunga Allah subhanahu wa ta'ala ambaye rehema zake zimeenea, wazifunga kwa watu wawili peke yake bwana. Akasema hivi kwa sababu ya kuathirika na tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoamiliana naye. Kaamrisha masahaba wamwage ndoo ya maji, na kuna fawaid nyingi wazitaja maulama katika kitabu Tahara, lakini tambii tu kwa jamaa wasije wakakigeuza kisa baadaye wakaja wengine wakakibeba hivyo. Hakikuwa hivyo hicho kisa, hakikuwa hivyo. Wallahu almusta'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alikuwa na huruma, maana akiamiliana na watu kwa uzuri sana sana, alayhi salatu wassalam. Lakini usitunge visa vya uongo, sio? Si hizi hadithi sahihi nyingi zaonyesha muamala mzuri wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Nitasimamia hapo, tosha kiasi. Barakallahu fikum. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.